Tarehe 14 mwezi wa 8 2018, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameutaka uongozi wa Mfuko ya Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF kufanya kazi kwa uadilifu kwa kuyatekeleza maagizo ya serikali katika ukodishaji nafasi za kufanyia biashara katika jengo la Jumba la Treni Chawl lililofanyiwa ukarabati mkubwa. Dr. Shein ameyasema hayo katika hafla ya ufunguzi wa jengo la Jumba la Treni Chawl Building lililopo Darajani mjini Unguja, ambalo limefanyiwa ukarabati mkubwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF.
Basi tena kufanya biashara mitaani. Nataka biashara zishamiri katika maeneo maalum ya biashara. Ndio tunaona kwa wenzetu nchi za nje, kila unapokwenda biashara zipo katika maduka maalum ya biashara. Nataka niwapongeze wale wote walioshiriki katika ujenzi huu, ZSSF wenyewe, Wizara ya Fedha, ndugu zetu CRJE kutoka China waliojenga nyumba hii, wale yule mwelekezi mshauri, kampuni ya shirika letu la umeme la ZECO, na wote walioongeza jitihada zao ili kulibadilisha mandhari jengo hili. Jitihada zao zimezaa matunda mazuri. Ni matarajio yangu, matarajio ya serikali, kama ndugu zetu wale ambao watapata nafasi ya kuishi hapa na kufanya biashara, na wao watatumia uadilifu wao wa uungwana wao, walitunze jengo hili liwe safi, liwe zuri, pa kufagia wafagie, pa kupiga deki wapige deki, pa kusafisha wasafishe.
Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein ameutaka uongozi huo wa ZSSF kuwa wawazi, wasiwe na muhali na wala wasimpendelee mtu yeyote katika ukodishwaji wa nafasi za kufanyia biashara katika jumba hilo la maduka. Rais Dr. Shein pia amesisitiza haja kwa uongozi huo wa ZSSF kutofanya biashara kirafiki wala kujuana, kwani biashara ni heshima, hivyo ni vyema wakafanya biashara kwa lengo la kupata faida. Ameongeza kuwa ni vyema watu wote wakazingatia kuwa nafasi na fursa zilizopo katika jengo hilo ni chache, na kwa hivyo haitowezekana kila mtu anayehitaji apewe sehemu ya kufanyia shughuli zake katika jengo hilo.
Nataka nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa ndugu zetu kina mama na kina baba waliokuwa wakifanya biashara na wakiishi kwenye jengo hili, kuifahamu serikali yao na kukubali kuhama kwenye jengo hili ili tulitengeneze. Hatukuwa na nia nyingine. Na mimi nikawatuma mawaziri wangu wane wale ambao kazungumzeni nao. Mara ya kwanza amezungumza, ambaye nendeni tena, hajakubali, nendeni tena mara tatu, zungumzeni nao, msitumie nguvu, wafahamisheni mpaka watafahamu.
Ameeleza matumaini ya serikali kuwa kukamilika kwa mradi wa matengenezo ya nyumba ya treni kutachochea kasi ya ukuaji wa shughuli za biashara katika mji wa Zanzibar. Dr. Shein amewashangaa wale wote wanaokasirika na kununa wakati serikali ikifanya mambo mazuri, kwani lazima serikali itekeleze mambo yake ikiwa ni pamoja na kujenga miundombinu yake ya kihistoria kwa madhumuni ya kuienzi historia ya Zanzibar. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Khalid Salum Mohamed ametumia fursa hiyo kutoa shukurani kwa Rais Dr. Shein kwa ushauri wake, maelekezo na usimamizi sambamba na utekelezaji wake wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha ahadi za ujenzi wa jengo hilo inatekelezwa.
Lakini mheshimiwa, haikuwa kazi rahisi kufika hapa. Lazima tukushukuru sana. Tukushukuru wewe Mheshimiwa Rais na kukupongeza kwanza kwa uamuzi wako, lakini vile vile kwa miongozo na usimamizi. Kama ilivyosemwa, walikuwepo wapangaji katika jengo hili na haikuwa rahisi kuwatoa wapangaji hao. Na kutokana na hayo ulisema hapana, hii kazi lazima ifanyike kwa sababu ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Mapema, mkurugenzi mwendeshaji wa Mfuko ya Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF Sabra Isa Machano ameeleza kuwa ujenzi wa jumba hilo hadi kumalizika kwake
Kamili hadi kufikia hapa ni bilioni 11.8. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya mkandarasi kukabidhiwa jengo, kazi za mwanzo zilizofanyika ni kuliongezea umadhubuti jengo, yani strengthening of the building, kwa kulihami lisije likaanguka au kuleta madhara kabla ya wakati wa ujenzi haukuanza.
Hatua iliyofuata ni kuliezeka jengo kwa kutumia bati la aluminium ambalo linastahimili upepo wa bahari tofauti na bati za kawaida, hivyo kukaa muda mrefu bila ya kuharibika na kufanya kutu.
Amesisitiza kuwa katika malengo hayo ni kuhakikisha kuwa mahitaji yanapatikana kiuchumi na kijamii, na kueleza kuwa ndani ya miaka 10 fedha za ujenzi huo serikali itajilipa, huku akitumia fursa hiyo kwa kumpongeza Rais Dr. Shein kwa uamuzi wake wa kulikarabati jengo hilo. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.